Kuna mambo ambayo imekufika hautaamini wala hautauliza ni kwa nini imekutendekea mambo kama haya. Ndugu yangu, kuna mambo ambayo baadhi ya viongozi wa kisiasa wamezoea kila mara kutamuka wakati jambo libaya ikimtendekea jamii fulani ama mrengo fulani, lakini huwa haoni haja. Ama ukisikia jinsi wananena, wanafoka ya kana kwamba hao wengine ambao wamepatikana kwa majanga ama kuuliwa hawana tia wala hawafai kuishi ndani ya taifa lao ya Kenya. Kuna mambo iliyomfika mbunge mmoja katika maeneo bunge lake, hakuamini ya kwamba huyu mbunge amejawa na maki na hasira kwa sababu watu waliouliwa na maskari ambao wanasema kwamba wao ndio wenye serikali lao. Kaa hapa hadi tamati, nipe support ya kusubscribe, like video, comment kwenye comment section, turn on notification bell. Tazama hii.
If the OCPD wants me to lead a demonstration, I will show you, and I'm looking at you, I will show you what it means to lead a demonstration.
Mheshimiwa, it is very
I will mobilize not this town, the entire constituency, because I will not allow my people to be killed like chicken. No other person will die in this town.
When we come here,
Hata mimi nimekasirika. Kama umekasirika, hata mimi
Ukikasirika ni watu waache kuuawa. How many people are going to die? Anatuambia tunataka ati tunatafuta maiti. How many people? How many are you going to kill?
Mheshimiwa.
No.
Mheshimiwa.
Yeah, get out.
Wa Kikuyu constituency Bwana Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alipomfikisha habari ya kwamba kuna watu wameuliwa kwa ajili ya watu kwa niaba ya maandamano iliyofanyika la serikali lao ya Kenya Kwanza. Mbunge huyu alienda kwa ofisi wa OCPD kumsomea hadharani, akamuuliza ya kwamba wewe bwana OCPD unataka kuua watu wangapi ili we mwenyewe uridhike ya kwamba umeua watu. Mbunge huyu amesikika vizuri akamfokea OCPD kwa ajili yale matukio ama vitu ambayo imefanyika katika ndani ya Kikuyu constituency kwa ajili mambo ya vifo, watu kuuliwa kiolela, watu kupoteza maisha yao, watu kupigwa risasi na serikali ambao wao wenyewe walichangia kuchagua. Ndugu yangu, kule nyuma wakati wa maandamano mwaka 2017 tulisikia mbunge huyo akimkejeli Raila Odinga ya kwamba Raila Odinga anapenda kuua, anapenda damu, anapenda watu wake kupoteza maisha yake, na hawajui kwa nini Raila Odinga anapenda kuua wafuasi wake. Hawakujua ya kwamba kuna siku moja watu wa Kikuyu constituency watafanya maandamano ya amani jinsi watu wa Kisumu, Kondele, Manyatta, Homa Bay, Siaya, Migori wakifanya maandamano ya amani na watu wa Kibera na Mathare na Kawangware. Mbunge huyu alifululiza moja kwa moja hadi kwenye ofisi wa OCPD, akaenda kushauriana naye na kumuuliza maswali mengi. Kwa nini hawa watu wangu wanauliwa? Na kwa nini unaua watu wangu? Na ni kwa nini unaua hawa watu na wanatia? Na ni utataka kuua watu wangapi ndio unaambia kwamba unatafuta maiti zao? Ndugu zangu, mbunge huyu amesikika akisema ya kwamba sitakubali wala sitaruhusu wafuasi ama wapiga kura wa maeneo bunge langu kuuliwa kama kuku. Kuna jambo ambaye imekufikia hautaamini ya kwamba kumbe ni uchungu. Ndio maana Waswahili walisema ya kwamba mkuki ni tamu kwa nguruwe, lakini kwa binadamu ni chungu. Walikuwa na sababu na kiini wa kunena mambo kama hayo, lakini ni kweli kwamba imefika wakati huyu mbunge amefokea bwana OCPD kwa ajili kifo ya watu wauliwa na maskari, sio jambazi, ila ni maskari ambao wanafaa kuchunga maisha yao na kuwalinda na kuwahifadhi ili wasivamiwe na majangili. Ndugu zangu, mara nyingine kila ukuchao huwa anasema ya kwamba unafaa ujifunze kwa waliofanikiwa, unafaa ujifunze kwa wale waliopiga hatua, ili mara nyingine usikuje kufoka kwa jambo yenye hujui sababu na kiini. Ndugu yangu, tumekuwa na vifo ya aina kadha wa kadha, aina mbali, kwa sababu kuna saa zingine inashutumiwa ya kwamba maskari wametumia nguvu zao vilivyo, lakini mara nyingine ukisikia hawa wabunge wakifanya uchunguzi ama wabunge wa kutoka maeneo fulani ambayo maandamano huwa haitendeki ngome zao, Ukisikia hao jinsi wao wanafoka na wanashutumu kiongozi anahita maandamano, unaweza shindwa ya kwamba kuna mtu alitaka wengine wauliwe ili apate uongozi. Mkenya mwenzangu, ilipomfika katika Kiambu County, Kikuyu, Central Kenya, watu wakaandamana ya amani. Hapo ndipo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alijua ama aliishi uchungu ya kwamba kumbe kila mtu anafaa kusikizwa na kila mtu ana haki ya kuishi na kila mtu anafaa kulindwa maishani mwake. Siasa zetu zimekuwa na hulka ya kwamba jamii zetu hawezi fanya mgomo ama hawezi fanya maandamano kwa sababu sisi tumo ndani ya serikali. Ni mara ya kwanza Wakikuyu wamefanya maandamano kubwa ndani ya serikali lao waliochagua, ya kwamba Kimani Ichung'wah ndio kiongozi walio wengi, ani kiongozi walio wengi kule bungeni. Hakuamini yale iliyomfika, hakuamini yale iliyotendeka kwa ajili watu wa kuuliwa. Ndugu zangu, wakati nyingine inafaa ujifunze sana kunena, kusema na waliokuwemo na kusema na wale walio sio kuwemo pia ndani, ya kwamba unaweza fikiria kwamba unatengeneza, kumbe unaharibu. Ndivyo ilivyo. Unataka kuwa watu wangapi? Na sitaruhusu watu wangu uliwe kama kuku. Hiyo ni usemi ya Mheshimiwa mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah, kiongozi walio wengi. Vitu kila kuchao yatendeka ndani ya taifa letu yenye haifai hata kidogo. Mimi kama Mkenya, kuna walazima tujiulize maswali, kwa nini watu wanauliwa? Hizi ni vifo ambayo ilifanyika ile maandamano ya pili, ile siku watu waingia katika kule bungeni, ndio mambo haya ilitendekea Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ni mambo ambayo imefanyika, akashindwa yale mambo ya kujibu na yale ya kusema. Ndugu yangu, maisha kila mtu ni bora, aidha ni jamii yako ama sio ndugu yako. Maisha kila mtu ni maana zaidi. Imefika wakati sisi kama taifa tuketi pamoja, tujiulize kwa nini mambo mabaya inatutendekea wananchi ama wapiga kura wa taifa letu. Ijalishi inatoka ngome yangu, ijalishi inatoka ngome lako, lakini ukweli ulioko, lazima tulinde maisha kila mmoja, mdogo kwa mkubwa, kila mmoja lazima apewe haki na jukumu ya kulindwa bila kuhangaishwa na mtu lolote. Hapo ndio nimejifunza ya kwamba kumbe unaweza toa hamaki kama iko mbali, ama wale wengine wanasemanga ya kwamba unaweza omba nguo ama unaweza piga nguo zako pasi wakati matanga iko kwa jirani, lakini ikikufikia unaweza sahau hata kuoga, unaweza sahau ya kwamba unafaa kukue mtu ambaye amevaa vizuri. Ilipomfikia mbunge huyu hakuamini yale maovu na mabaya iliyotendekea. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Ninawapenda nyinyi wote, nipeni support ya kusubscribe, turn on notification bell. Hadi wakati nyingine, ninawapenda. Mungu awanemeshe, Mungu awabariki, Mungu azidi kaa nanyi pamoja. Asanteni sana, hadi wakati mwingine.